Kikao hiki cha siku mbili, workshop hii ya siku mbili ya kuangalia masuala ya ama kujifunza juu ya masuala ya ufuatiliaji wa uvuvi kwenye Bahari Kuu kwa kutumia vifaa vya kielektroniki. Swala hili ni swala jipya, lakini ni swala ambalo kwetu sisi ili tuwe na uvuvi endelevu litatusaidia sana. Ni nini tulikuwa tunafanya kabla ya hapa? Tulikuwa tuna meli zinaenda kuvua Bahari Kuu, lakini zikienda kule tunapeleka na binadamu, yani watumishi wetu waende kule kama observers. Ni kweli walikuwa wanafanya kazi nzuri sana, lakini saa nyingine tunakosa kupata ile data ya wakati ule, tunaita real time data. Kwa hiyo kwa sasa hivi kupitia wenzetu hawa wa USAID tumejiunga nao ili tuweze sasa kupata mfumo ambao hata kama hatujapeleka mtu kule baharini, lakini bado ule mfumo unaweza kufanya kazi na kupitia satellite ukatuletea takwimu kwa mtu ambaye amekaa ofisini kwa wakati huo. Kama mvuvi anavua, amekamata samaki ambayo sio mwenyewe, anamrudisha baharini, wote tutakuwa tunaweza kumuona kwenye zile videos ambazo ziko kule. Kwa hiyo hii ni kitu kimoja kizuri sana ambacho tunaendelea kukifanya. Kwa sasa tunaanza na meli tatu ambazo meli hizi tatu za uvuvi zinabeba bendera ya Tanzania. Tuna meli ya kwanza inaitwa Biostar 507, kuna meli ya pili inaitwa Biostar 508 na meli ya tatu inaitwa Pacific Star. Hizi meli tatu, wamiliki wa meli hizi wamekubaliana na taasisi yetu ya Deep Sea Fisheries Authority kwamba na wamesainiana tunaita memorandum of understanding ili sasa kazi hii iweze kuendelea kufanyika. Kwa hiyo kama mnavyoona, nini maana yake ni kwamba sasa tutakuwa tunapata mavuvi halisi ambayo yanafanyika kule, treatment ya wale samaki ambao hawatakiwi kuvuliwa. Akishavuliwa kwa bahati mbaya anarudishwaje baharini bila mateso? Kwa hiyo hii na yenyewe ni moja ya vitu ambavyo tutakuwa tunanufaika navyo wakati wa uvuvi. Haya yote tunayafanya kwa sababu niseme hivi, tuna meli sasa hivi ambazo tunazipa leseni za uvuvi Bahari Kuu zaidi ya 100, na ni kwa sababu uchumi wa nchi hii umefunguka.
Mradi huu tutaanza rasmi katika mwaka wa fedha 2024/25 na tutategemea kutoka kwa miaka miwili, na baada ya hapo tutakuwa tunafahamu sasa faida zake hasa katika maji ya kwetu. Tunazifahamu zingine kwa kujua, kusoma, lakini kujua sitakuwa ni nini, changamoto zake na nini tufanye ili kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu katika usimamizi wa hii rasilimali ambao sisi tumekabidhiwa na nchi kuhakikisha kwamba hii rasilimali inakuwa endelevu.
USAID is a proud sponsor of the USAID Heshimu Bahari project. Our main mission is to help conserve marine biodiversity and also to replenish fish stocks here in Tanzania. We're doing this today by supporting the private sector and particularly the Tanzanian Deep Sea Fishing Authority to pilot and to demonstrate electronic monitoring on deep sea fishing vessels. This will help the government to promote sustainable fisheries in the EEZ, the exclusive economic zone of Tanzania, and will also provide economic benefits, jobs, and food security for the people of Tanzania.